3:15 akatangazwa kama mzao wa mwanamke atakayekuja miaka maelfu kumponda mzao wa nyoka kichwa. Lakini kwa hitaji la sasa akawa anatolewa yule mnyama kama mbadala wa Kristo. Hapa Kristo alikuwa anakuja kuchukua nafasi yake baada ya miaka yote hiyo. Hapa Kristo alikuwa anakuja kujiweka sasa kisawasawa. Haleluya! Kumbuka mwanzo kabisa alitolewa kabla ya kuwepo kwa misingi ya ulimwengu. Hatuongelei hilo. Kwa mara ya kwanza duniani baada ya kuwekwa misingi ya ulimwengu na mwanadamu kukosea, ndo tunamuona pale Mwanzo 3:21. Na mara ya tatu ya mwisho ndo hii hapa, Yesu anajitokeza, Yohana anamtangaza huyu ndiye mwana kondoo aliyekuwa anatolewa kama dhabihu, ambaye alitangazwa Mwanzo 3:21. Ndiyo maana nakwambia hapa kondoo huyu alikuwa analiwa. Kwa hiyo pale alipotolewa yule mara ya kwanza pale aliliwa, hata kama hakuna maelezo ya kutosha yanayoelezea, lakini aliliwa kwa sababu baadaye tunaona anaendelea kuliwa. Baadaye tunaona hata wana wa Israeli wanapotoka Misri, agizo kubwa ni kila mlango, tena inasema kwa kadri ya ulaji wa kila mmoja, yaani usile kwa kujibanabana, kula kwa kiasi ambacho utashiba, kikibaki kichomwe, kisibakie kabisa. Maanake wazo lolote linalopokuja la Kristo kwako na mawazo yako yakawa hayako tayari kupokea saa hiyo, huwa linapotea kwako, linakuwa limechomeka, linakuwa haliwezi likabaki hapo limehengi eti na kusubiri siku utakapokuwa tayari. Siku utakapokuwa tayari, baada utaletewa mhubiri ya kuchape gospel nyingine tena. Haleluya! Hapa Yohana alimtambulisha huyu hapa, haikuleta maana vizuri. Aliingia kazini na yeye kwa miaka 3.5, Pasaka yake ya mwisho, akasema wanafunzi wake wamwandalie pale juu ya ghorofa. Akaenda alikaa nao jioni ile. Andiko yanasema akiwa amekaa nao pale ghorofani, alitwaa mkate, alitwaa divai, halafu akasema, huu mkate ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, hii divai ni damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Halafu akasema, fanyeni hivi kila mnywapo, kila mlapo, kwa kunikumbuka mimi. Hili ni neno kuu sana, maana hapa alikuwa anapigilia sasa ule msumari mkubwa kuliko wa Yohana. Yohana alitangaza tu ndo huyu, lakini watu wengi hawakuona matokeo ya muda ule ule kwamba ndo hii anamaanisha nini. Huenda wengi walitoka hawajamuelewa alichomaanisha Yohana. Lakini baada ya miaka 3.5 Yesu akiwa amekaa na wanafunzi wake akasema, muwe mnafanya tukio hili kwa kunikumbuka mimi. Unajua limesherekewa miaka karibia 1400. Nimezungumza siku ile. Sherehe zetu hapa Tanzania hata ya uhuru ya miaka 60 tunayosherekea bado ni miaka 60, hata sio miaka 100 ya uhuru. Hawa walikuwa wamesherekea miaka 1400. Kwa hiyo ni sherehe kongwe kweli, maarufu kweli, ambayo inajulikana na kila mtu. Yesu anakaa na wanafunzi wake, anasema huu ni mwili wangu, akitoa mkate, hii ni damu yangu, akitoa divai. Halafu anasema kuanzia leo fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Kwenye sherehe ya Musa, Yesu kukukumbuka wewe utamezwa. Sherehe hii imesherekewa muda mrefu mno. Sherehe hii ni maarufu mno. Haiwezekani hata kidogo tuanze kufanya hivi tukikumbuka wewe, tuache kukumbuka Musa na mababa kutoka katika Misri kwa lile tukio la kutisha sana ambalo tulikuwa utumwani kwa miaka 400. Sasa tuliruhusiwa kutoka, lakini tulikuwa watumwa, hatuna kitu. Siku hiyo tunatoka ndo tukawa na kila kitu, na ile nchi ya Misri tukaiacha haina kitu.
Siku ya utajiri wetu, siku ya msingi wetu, siku ya ushindi wetu, siku ya kukumbukwa na kuheshimiwa. Yesu, wewe ukisema tufanye hivi kwa kukumbuka wewe, itamezwa siku hii, utakumbuka na baada yake itaendelea kukumbukwa hao, na sisi tunaona wewe ni wa muhimu. Sasa pengine mmoja angetoa pendekezo, kwa nini tusisherekee hii ya mababa na Musa kutoka Misri wiki hii, alafu wiki ijayo tupange siku nyingine na tarehe nyingine ambayo hiyo siku itakuwa ni ya kwako na tutasherekea kwa ajili yako. Unaonaje Yesu? Hili wazo si zuri? Na kuanzia hapo itakuwa ndo siku yako, itajulikana ni yako. Kwa hiyo itakuwa hakuna kinachokukinga kufanya wewe kuwa maarufu katika siku hiyo. Lakini katika siku hii naona tutakuwa itakuficha, itakufunika. Lakini nafikiri Yesu angejibuje? Hapana, ni hapa hapa na leo hii hii, kwa sababu huyo kondoo aliyekuwa anachinjwa ndo nilikuwa mimi. Kwa mfano, huyo kondoo alikuwa mbadala wa mimi, ndo nilikuwa mimi huyo. Kwa hiyo nikienda siku nyingine, wiki nyingine, ikatoka hapa, itakuwa ina maana, kwa sababu huu msururu wote mnaosoma tangu Mwanzo 3:21, ngozi ya mnyama kutolewa na kuvikwa mtu, ni mnyama yule alikuwa amechinjwa, na huyo mnyama alikuwa ni mimi kwa mfano. Kwa lazima nichukue siku hii ya leo yenyewe, ndo maana hiyo itakuwa imetokea kwamba nimempumzisha huyu mnyama ambaye yeye alikuwa amenipumzisha, akitumika yeye kama mbadala. Sasa nakuja kuchukua nafasi yangu, ina maana nampumzisha huyu mnyama. Kuanzia sasa hivi hatatolewa huyu mnyama, ni mimi natolewa mara moja tu. Na Daniel sura ya 9 mstari wa 27 alikuwa ametuambia dhabihu ya mnyama itaendelea, lakini mara atakapokuja huyo na akatolewa, dhabihu ya mnyama itakoma. Kwa agano la kale litakoma, kwa sababu agano la kale linabebwa na msingi wa damu ya wanyama, ya huyo mnyama aliyekuwa anachinjwa, ndo agano la kale limeshikiliwa hapa. Kwa hiyo dhabihu ya mnyama itakapokoma, ina maana ni pale tu Kristo Yesu amekuja, na Kristo Yesu anapokuja na kuchukua nafasi yake, dhabihu za wanyama zinakoma, ni agano la kale limekoma. Ndiyo maana Warumi sura ya 10 mstari wa 4 inasema Kristo ndiyo mwisho wa torati. Oh, haleluya! Ilipotolewa agano la kale likakoma, kwa sababu agano mahali popote linapotokea lazima kuwe kuna kumwagika kwa damu ya lile agano. Kwa hiyo mnyama alikuwa anamwaga damu kama sehemu ya agano la mwanadamu na Mungu ambalo lilikuwa limetolewa Mwanzo 3:15 kama ahadi ya mzao wa mwanamke kuja kufanya hivyo, 10:21 kama mnyama aliyechinjwa na wao kuvikwa ngozi. Kwa hiyo kila mnyama alipokuwa anatolewa alikuwa anatangaza agano hilo kwa kufunikwa dhambi yao, mauti na uharibifu wapite juu ya hao walioamini mpaka aje huyu atakapotolewa mara moja tu, hilo agano linakoma. Na nataka kusome hapa kwenye nasoma kwenye Biblia ya Habari Njema kwenye Waebrania sura ya 9, soma kuanzia mstari wa 15 pale uweze kuona agano lilivyokuwa linatakiwa lifanye kazi. Waebrania 9 kuanzia mstari wa 15 inasema,
9:15 anasema
Biblia Habari Njema,
ya Habari Njema. Okay. Yes. Yes. Waebrania 9:15 Anasema Waebrania 9:15
Ndio.
Chapo anasema
Hivyo
hivyo yeye ni mpatanishi wa agano jipya ambamo wale walioitwa na Mungu wanaweza kupokea baraka za milele walizoahidiwa. Kifo chake huwakomboa watu kutoka yale makosa walioyafanya wakati wa lile agano la kale.
Ndio.
16.
Ndio.
Kwa kawaida wasio wosia
Wosia manake kwenye wosia weka agano, kwa sababu ni wosia, wosia, wosia manake ni agano.
Wosia Hutambuliwa tu kama kifo cha yule aliyefanya huo wosia au agano kimethibitishwa.
Agano. Ndio.
Wosia hauwezi au agano haliwezi kutekelezwa mpaka kumetokea kifo. Kwani agano halina maana ikiwa mwenye kulifanya bado anaishi.
Ndio.
Ndio maana hata lile agano la kwanza halikuwekwa bila damu kumwagwa.
Ndio. Ndio.
Kwanza Mose aliwatangazia watu wote amri zote kama ilivyokuwa katika sheria.
Ndio.
Kisha akachukua damu ya ndama pamoja na maji na kwa majani ya mti wa sopo na pamba nyekundu akakinyunyizia kile kitabu cha sheria na watu wote.
Ndio.
Mose alisema hii ni damu inayothibitisha agano mlioamriwa na Mungu litii.
Ndio.
Vile vile Mose alinyunyizia damu ile hema na vyombo vya ibada. Na kadri ya sheria karibu kila kitu chaweza kutakaswa kwa damu.
Okay.
Na dhambi nazo zaondolewa tu ikiwa damu imemwagwa.
Kwa hiyo damu mpaka imwagwe ndo agano lifanywe. Hapa tunaona pasipo kumwaga damu agano bado halina maana yoyote. Kwa hiyo ndio maana Yesu wakati amekuja anaishi, watu walikuwa wanaendelea kuchinja damu za wanyama. Agano la kale ndio lilikuwa na nguvu kuliko agano ambalo lilikuwa linaendelea kwake. Na ukae kijua wakati Yesu anaishi, sio kwamba ndo hapo hapo walikuwa wanaandika. Walikuja kuandika baadaye. Vitabu vingi vimeanza kuandikwa miaka 60 baadaye, miaka 50, 40 na baadaye, baada ya kifo na mitume, baada ya kifo na kufufuka kwa Yesu, mitume wakafanya kazi zao kwa muda mrefu wakiandika. Kwa hiyo haikuwa kwamba labda Yesu anavyoishi hapa naongea hivi kuna watu wamekaa wanaandika hivi, hakuna. Kwa hiyo kipindi ambacho Yesu anaishi, agano la kale lilikuwa lina nguvu, na ndio maana unaona hata na yeye alikuwa anahudhuria Pasaka, uchinjaji wa hawa wanyama ulikuwa ukiendelea. Kwa hiyo agano jipya lilikuwa halina maana yoyote, na hakuna mahali lilikuwa limeandikwa, hakuna mahali pameandikwa agano jipya. Kwa baada ya kufa kwa Yesu na kufufuka, miaka kadhaa iliyoendelea nyuma ndo likaanza kuandikwa, ndo watu wakaanza kupata maana. Ndo unaona wewe kwenye kitabu hichi cha Waebrania kimeandikwa mwaka 64. Ukisoma kwenye mstari, kwenye sura ya 8 mstari wa 13 inasema, kwa kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu na kitu kianzacho kwake kuukuu na kuchakaa karibu na kutoweka. Alikuwa anazungumzia mwaka wa 70 Warumi walilivunja lile hekalu ambapo ilikuwa hairuhusiwi kuchinja dhabihu mahali popote tu mpaka hekalu. Kumbuka, haikuchinjwa dhabihu bila kuandaa mahali ambapo palitakiwa. Maandiko yanasema pale atakapopachagua kulisimamisha jina lake, hapo ndipo dhabihu ichinjwe. Ndio maana waliruhusiwa kuchinjwa Misri, kila mlango wakachinja. Baada ya hapo wakaja, walivyofika pale Sinai, Musa alienda kule juu, akaja na maagizo, wakatengeneza hema, ndio uchinjaji ukawa unafanyika mle. Kuanzia hapo hakutakiwa kufanyika mahali pengine popote uchinjaji isipokuwa hapo kwenye hilo hema ambalo baadaye lilikuja likajengwa likawa hekalu. Hakuruhusiwa kutoa mahali pengine popote pale dhabihu hizo, ni mpaka pale. Sasa mwaka wa 70 lile hekalu lilivunjwa, hakuna mahali pa kutoa tena sadaka za zile dhabihu. Unachinja wapi? Haikuruhusiwa. Hata kama ungekuwa na kuhani nyumbani kwenu usingeruhusiwa kuchinja, kwa sababu mpaka mahali ambapo palikuwa pamechaguliwa na pamevunjwa. Kwa hiyo mwandishi wa kitabu cha Waebrania anavyosema, kwa kusema agano la kale amefanya lile la kwanza kuwa kuukuu, na kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa kikaribu na kutoweka, alikuwa anajua kwamba mwaka wa 70 Warumi walilivunja hekalu. Kwa hiyo ilikuwa ni miaka kama 4 inayokuja, miaka 6 baadaye. Kwa hiyo anaposema kikaribu na kuchakaa, manake kuchakaa ilikuwa miaka 6 baadaye ambapo Warumi walilivunja lile hekalu. Uzuri kati ya vitu ambavyo vimewekwa kwenye rekodi na tarehe ni moja ya kuvunjwa kwa hekalu la Warumi. Iko in record, tarehe kabisa. Lilivunjwa Oktoba mwaka 70. Na lilipovunjwa, ina maana pale ndo zikakoma dhabihu za wanyama, kwa sababu huwezi ukatoa mahali popote pale. Ndiyo maana Wayahudi kati ya jambo ambalo wanalo sasa hivi ni namna gani watakarudisha pale ambapo kwa sasa kuna msikiti unaitwa Al-Aqsa Yerusalemu, wakiwa na kipande kile cha ukuta uliosalia wa hekalu pale, ndo wanataka wakiweza kwa namna yoyote, mambo yote yanayoendelea sasa hivi ni ili waweze, ikiwezekana, msikiti ule kuondolewa ili wajenge hekalu, waanze kutoa dhabihu za wanyama. Wakijenga tu hekalu sasa hivi dhabihu za wanyama zinarudi kama kawaida. Ina maana hawana mpango wa kusema Kristo amekuja. Wengine wa Wayahudi, kuna Wayahudi hata hapa Tanzania, na wenyewe lile hekalu likikamilika, na wenyewe watakuwa wanaenda kutoa dhabihu, kwa sababu pamepatikana mahali pa kutolea dhabihu. Kwa hiyo lilipovunjwa lile hekalu, hakuna mahali pa kutoa dhabihu tena. Agano la Kale lilivuta pumzi ya mwisho. Agano la Kale likaishia pale. Kristo akawa ni mwisho wa Torati. Dhabihu za wanyama zikakata kwa dhabihu yake kutolewa mara moja tu, ikawa sasa ndiyo kila mmoja anayeamini, sio tena kuchinja mnyama, ni imani katika huyu ambaye amekuja kuchukua nafasi yake iliyokuwa kama imewekwa mbadala kwa kondoo, sasa aliichukua rasmi kwa yeye kuingia kwa nafasi hiyo. Yesu akachukua nafasi ya Pasaka. Luka 22 mstari wa 19 hadi 20. Mkate ulikuwa ni sawa na mwili, divai ilikuwa ni sawa na damu. Anasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Sio Musa tena, sio kondoo tena, sio mnyama tena, ni Kristo peke yake. Haleluya! Kama wanafunzi wangepinga, nimesema Yesu angejibu, mimi ndiye Pasaka, kondoo alikuwa kivuli changu, nimekuja kuchukua nafasi yangu. Hapa Yesu ndo huyu tunayemzungumza sasa. Ndiyo maana hatuji na kondoo hapa na mbuzi, ndiyo maana hatuchinji wanyama tena, kwa sababu tumeamini katika Kristo Yesu. Pasaka sio tukio tu. Pasaka sio uvaaji wa nguo nzuri, kusherekea na kurukaruka na kufanya vitu mbalimbali. Pasaka si sherehe tu. Pasaka ni Kristo mwenyewe, na Mkristo mwenyewe ndiye wewe. Kwa hiyo Pasaka ndiye wewe ambaye katika mawazo yako umekuwa Kristo, na wewe ndiye unayesema maneno yako ili wengine ambao hawajawa wewe wakukule. Haleluya!